Ambayo yanahusiana na ndugu zetu ambao wanaishi na ulemavu. Kwanza ni swala la mlemavu ambaye ana biashara zaidi ya moja kulipishwa ada zaidi. Nafikiri Your Excellency, katika Finance Act ya mwaka huu umeondoa ndugu zetu ambao wanaishi na ulemavu kulipa ushuru, lakini kulipa ushuru ni kujitegemea. Mwaka huu Your Excellency umetoa bidhaa za shilingi milioni 10 kwa ndugu zetu ambao wanaishi na ulemavu, na bidhaa hizo zimenunuliwa na ushuru. Iwapo kuna wale ambao wana biashara zaidi ya moja na wanaweza lipa ushuru, nataka kuwaomba mlipe ushuru hiyo, kwa sababu italeta pesa ya kusaidia wengine wenu wapate bidhaa zaidi. Your Excellency, jambo la information, wamesema ndugu zetu wa ulemavu wapate information. Umebuni, Your Excellency, ulianzisha rasmi wakati ulikuwa unatoa bidhaa za ndugu zetu wanaoishi na ulemavu kule Matete Lugari. Ulibuni kamati ambayo itashughulikia mambo ya ulemavu ikisimamiwa na dada yetu Lucy Mlombi kutoka kule Malava. Your Excellency, nataka nikuhakikishie sasa hivi ninapozungumza, kamati hiyo imeshafanyiwa gazettement leo hii, na sisi kama wizara tutashughulika kuifanyia induction wiki 2 zijazo, ianze kazi yake mara moja. Mambo ya information kufikia ndugu zetu wa ulemavu tutakuwa tumemalizana nayo. Your Excellency, mmoja ameniuliza swala la kuhakikisha kwamba assistive devices zinafikia wale ambao wanafaa kuzipata. Nataka kushukuru Your Excellency, mwaka huu tumefanya project hiyo kwa njia tofauti sana. Hatukupeleka assistive devices, tuliita wale ambao inafaa wapate assistive devices wote kule Matete na mtu akapewa kifaa chake. Kwa hivyo mara ya kwanza hakuna ufisadi ambayo ilikuwa kwamba umepewa na hujafikisha. Wenyewe walikujia, tuliwapa transport ya buses wakakujia wenyewe, na mheshimiwa gavana mwenyewe alikuwa pale kuwakabidhi wenyewe na kuona jinsi ambavyo wanapewa. Kuna yule ambaye ameuliza swala la empowerment kwa ndugu zetu ambao wanaishi na ulemavu. Nimeeleza kwamba katika social protection grants tutakuwa na women ambao watakuwa na asilimia kubwa, alafu vijana asilimia kidogo, alafu pia ndugu zetu ambao wanaishi na ulemavu pia watapata hizo social protection grants. Mwisho, Your Excellency, nimeulizwa kuhusu registration, kuharakisha mambo ya registration. Your Excellency, tulipokuwa kule Matete ukitoa bidhaa, vile vile kando na kubuni kamati ya kushughulikia masuala ya ndugu zetu ambao wana ulemavu, pia vile vile tuliweka mkataba kati ya serikali ya gatuzi na National Council of Persons with Disability ambayo inashughulika na mambo ya kuandikisha ndugu zetu ambao wanaishi na ulemavu. Kwanza, kile kizingiti cha assessment ambacho wanalipishwa na madaktari wetu ulikitoa siku hiyo, na pili tukaweka mkataba kushirikiana na National Council for Persons with Disability kuhakikisha kwamba registration ya ndugu zetu inafanywa kwa haraka na pia inafikia kila ndugu yetu ambaye anaishi na ulemavu. Nina katibu wawili, Your Excellency, Bwana Abucheri ambaye anashughulika na mambo ya michezo, vijana na maktaba, na Lea Hasani ambaye kwa ruhusa yake ameenda kwa shughuli nyingine, anashughulika na maswala ya watoto, jinsia, utamaduni na leba. Na pia vile vile Bwana Masakwe anatusaidia sana kwa mambo ya kushughulikia ndugu zetu ambao wanaishi na ulemavu. Kwa hayo na mengi, asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki.